Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na Mkubwa Fella ameweza bwana kutoa ufafanuzi jinsi ambavyo mikataba za pale Wasafi zinavyokuwa, kwa sababu malalamiko mengi watu wanailalamikia WCB kwamba bwana ni washikaji ambao wananyonya sana kwenye swala zima la mikataba yao. Unaona bwana, hata P-Funk Majani ndo kitu ambacho alikilenga zaidi kwamba bwana wao hawa WCB wana mikataba mibovu sana ambayo inamnyonya msanii, ambayo haiko fair kwa msanii, ambao msanii anasaini kwa sababu tu ana shida, lakini haiko fair kwa msanii. P-Funk anasema hiyo kwetu sisi hatuna, kwetu sisi tunakula sambamba, kwetu sisi hatuna unyonyaji. Haiwezekani msanii afanye show alafu record label ichukue asilimia kubwa kutoka kwenye show. Haiwezekani msanii atoe wimbo alafu record label ichukue asilimia kubwa kutoka kwenye ule wimbo. Msanii akifanya collab yoyote ile, record label ndio anachukua pesa kubwa, msanii anachukua pesa ndogo. Why afanye hivyo? Sasa Mkubwa Fella bwana amekuja na kutolea ufafanuzi kuhusiana na mikataba jinsi ambavyo ilivyo pale Wasafi. Na tunakumbuka pia maneno ambayo aliyazungumza Harmonize kipindi kile airport pale, aliweza kusema kwamba Harmonize kwamba WCB wanachukua asilimia 60 kwenye mikataba kwenye mikataba wao, unasema record label inachukua asilimia 60 alafu msanii anachukua asilimia 40. Maanake wewe utakapofanya show, pesa yote ambayo unaingiza ukiwa ndani ya WCB Wasafi popote pale, maanake record label inachukua asilimia 60 alafu msanii anachukua asilimia 40. Let's say msanii labda amepata milioni 10 sehemu, maanake record label inachukua asilimia 60 ambayo ni milioni 6, alafu msanii anachukua milioni 4. Msanii akipata milioni 100 sehemu, record label inachukua milioni 60, alafu milioni 40 inaenda kwa msanii. Sasa Mkubwa Fella ameweza kutolea ufafanuzi jinsi ambavyo hizo mikataba zinakuwa.
Lakini mimi ninachojua kuna asilimia 40 na kuna asilimia 60.
Hizo ndizo percentage ambazo wanagawana record label pamoja na msanii. Msanii anachukua asilimia 40, record label inachukua asilimia 60.
Na hii asilimia 60 kuna mameneja umo umo,
Kwa maana yake kwenye ile asilimia 60 ambayo record label inachukua, maana yake kwenye ile pesa ambayo inaenda kwenye record label ile asilimia 60, wanakula mameneja wako wanaomsimamia msanii,
kuna mkurugenzi umo umo,
wa mkurugenzi ambaye ni Diamond Platnumz na pesa yake mwenyewe, tofauti kabisa na nyie wengine.
lakini kuna yeye kufanywa video, yeye kurekodiwa, yeye kufanywa nini, vitu hivyo ndio viko hapo WCB.
Okay, shaelewa hapo. Kwa hiyo kwenye ile asilimia 60 manake kuna pesa ya meneja, kuna pesa ya mkurugenzi, lakini vile vile kuna pesa ya wewe kufanyiwa video kama msanii, kuna pesa pia kupewa uende ukarekodi wimbo.
Sasa mtu asogee aambiwe, lakini wewe ukigawa simu yako 40 katumie wewe na ndugu zako.
Lakini ukipewa ile asilimia 40 wewe, manake unaenda kutumia na ndugu zako. Unaona bwana kwamba hakuna usumbufu wowote ule, ila asilimia 40 yote ni ya kwako mwenyewe. Sasa Harmonize anasema tatizo linakuja hivi, ukitegemea record label ndo ikupatie wewe pesa ya kwenda kurekodi sijui video, ya kwenda kurekodi sijui wimbo, ya kwenda, utachelewa sana, kwa sababu kwenye record label wanakuambia kwa mwaka mtakiwa rekodi nyimbo 2. Kwa mwaka nyimbo 2 na video 2. Ndio maana Harmonize anakuambia toka amekaa pale Wasafi miaka 5 pesa ambayo amerekodia kutoka Wasafi ni nyimbo 9. Unaweza ukaona hapo, manake miaka 5 nyimbo 9, manake alikuwa anatakiwa atoe nyimbo 10. Nadhani ametoka ule mwaka mwingine, huo wimbo wa 10 huo ndo alitokea sasa. Ushaelewa? Kwa wenyewe hakupewa pesa kutoka pale, lakini pia angeendelea kukapo angepewa, manake kwenye miaka 5 angekamilisha nyimbo zake 10 ambazo record label inakulipia. Lakini Harmonize pale Wasafi ametoka na nyimbo nyingi sana. Kwa Kwa zile nyimbo nyingine unajiongeza mwenyewe kwamba kwenye asilimia 40 ambayo unapewa basi unaenda kutoamo pesa, unaenda studio unarekodi, unalipia mwenyewe huko, na video ukishoot unashoot mwenyewe huko, unaona bwana. Kwa hiyo ile pale hivi inakusaidia wewe katika muziki wako, kwa sababu ukitegemea muziki wa ukitegemea bajeti ya record label kidogo utafeli. Jina lako kukua inakuwa ni kazi, kwa sababu mashabiki let's say wanakusubiria wewe ndani ya mwaka mzima unatoa nyimbo mbili, kidogo hiyo inakuwa ni kazi. Kwa mwaka unatakiwa utoe nyimbo zaidi ya 10, 20. Wewe unatoa nyimbo mbili, wenzako wanatoa kule nyimbo ngapi? Nyingi kweli kweli. Kwa hiyo lazima wakufunike. Kwa hiyo Harmonize anasema alikuwa na sometime pia wanakuambia record label inaweza ikakucheleweshea kukupa pesa ya kwenda kurekodia na kwenda kushutia video. Kwa maana yake wewe kama ukiona record label inachelewa kukupa pesa, let's say umesha rekodi audio, video haujataka hujaenda kutoa, record label inachelewa kukupa pesa, maana yake inatakiwa uchukue pesa yako mwenyewe uende ukarekodie, alafu uende ukashutie, alafu baadaye ndo uje uambie record label kwamba bwana, mimi nilienda kushoot nikatumia bajeti ya pesa kiasi fulani, wanakurudishia ile pesa yako. Kwa unaweza kuona mambo ya record label jinsi alivyo. Wewe ukiwa unaona hiyo asilimia 40 wakikupa, una ila yote inaisha, basi unasubiria mpaka record label itakapokupa pesa sasa za kwenda kurekodia, lakini jina lako halitakuwa, kwa sababu kuna wenzako ambao wanatoa kazi kila siku, kila itwao leo. Wewe unasubiria nyimbo za record label mbili kwa mwaka, unafeli sana. Unafeli, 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 unafeli sana. So alikuwa na maneno ya Harmonize Konde Boy Mjeshi kuhusiana na hicho kitu, lakini Mkubwa Fella pia amesema hivyo kwamba bwana, kwenye ile asilimia 60 kuna mgawanyo mle, kuna hela ya mkurugenzi, kuna hela ya manager, kuna hela pia ya msanii kurekodia audio na kurekodia video. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.